Assalamu alaikum guys. Leo nataka kuonyesha kitu unaweza ukafanya kwa haraka haraka, either utafune ama uitengeneze juice guys. Na kama unataka kutengeneza utumbo wako, unataka kutengeneza koloni yako pamoja na kudetox mwili yako, digestion yako haraka, na pia uanga inaosha hizi cervix vizuri sana. Unaona wamama, uterus yako inaoshwa vizuri na inatoa, yani ukikunywa inakufanyia kazi mzuri sana. Hata sijui nita explain aje. Na kama wewe ni mwanamke na unajua umeingia 30, 35 kuenda na juu, hii ni kitu unafaa kuwa unaikula ikiwezekana kila siku. Lakini tulidanganywa, acha niseme tu tulidanganywa, tukaambiwa ati oh, ukikula hii kitu ukiwa mwanamke utakuwa majimaji. Guys, uongo. Mwanamke mwenye anakula cabbage kila siku na mwanamke mwenye akuli cabbage, hata kuna utofauti sana. Yaani mwenye anakula cabbage ana ladha, kwanza mwili yake iko vizuri, choo yake iko vizuri, huwezi ukampata na vidonda za tumbo, na pia inaosha hiyo utumbo huko chini, si mnaelewa? Inasaidia kufanya vitu zinakuwa vizuri. Guys, niliwaambianga hiyo sehemu ya siri ya mwanamke inafaa kukua hivyo, uteute. Uteute unafaa kuwa. Kama una uteute, jua wewe sio hauko vizuri. Yaani hata si mtamu, acha nitumie hiyo lugha. So watu wengi, wanawake wengi, sijui walidanganywa na nani. Sijui walidanganywa na nani. Jui kitu hata sisi tulipata. Lakini mi napenda cabbage guys, na napenda wakati unaweza ukazisteam na ghee oil. Unaweza ukasteam na ghee oil, juu ghee oil ndio the best guys. Ghee oil ni ile mafuta ya ng'ombe. Na mafuta ya ng'ombe ina siri kubwa sana. Siri kubwa sana. Siri. Mafuta ya ng'ombe ina siri kubwa sana, sana, sana. Sana, yani sana. Hiyo ndio ile mafuta sasa tunafaa kuwa tunakula. Yaani toa mafuta zote zenye unajua nzuri kwa hii ulimwengu, toa mafuta ya ng'ombe ndio tunafaa kuwa tunakula. So nataka niwaonyeshe. Hii ni red cabbage. Unajua mimi nilikuwa naishi Embakasi. Sasa Embakasi tulikuwa tunaonanga kitambo hizi red cabbage. Tunashindwa hizi zinaendanga wapi? Na mbona hatuuzi yangu hizi red cabbage? Hii red cabbage ina nguvu sana. Na sikwambii tu hii red cabbage, hata hiyo ingine white cabbage tumia, but hii ina nguvu. Lakini zote zitafanya kazi the same. Unaona? Hii kwanza, mtu mwenye ana damu, unasumbuliwa na anemia, kula hii cabbage. Sawa? Ukiblend juice yake asubuhi ukiwa empty stomach kunywa. Ni kunywa hiyo juice asubuhi ukiwa empty stomach. Kunywa kwa siku 7. Siku tu 7 every day. Alafu utakuja uniambie jinsi una feel mwili yako. Hii choo yako itakuwa nzuri, digestion yako itakuwa nzuri, utaenda choo vizuri, vidonda za tumbo zitaisha, na hata mtu mwenye ako na shida ya bawasiri, hii juice itamponya, na at the same time kukuponya vidonda za tumbo, kutengeneza koloni yako, gati yako. Hii tu usidharau, usipuuze. Na pia unaweza ukachukua hii cabbage ukakatakata, ukachukua chupa ya glass, hizi chupa tu nzuri, unaweza weka chumvi ama usiweke, but mi sitaki uweke chumvi, ifunike tu. Unaweza ukaweka white vinegar, funika isitoe njeve. Unaitengeneza namna hiyo, alafu utakuwa unachukua kijiko mbili tatu, unakula asubuhi kwa empty stomach. Hivyo tu guys, afya yako inakuwa nzuri. Afya yako inakuwa nzuri kabisa. Hivyo ndio watu wanafanyanga. Sisumbuke na magonjwa. Niliwaambia ukijua namna ya kuweza kujitibu tu tugonjwa tudogo tudogo, Tudogo tudogo, hautakuja kufikia hizo magonjwa kubwa, hautafikia. Lakini kama uwezi ukajitibu tugonjwa tudogo tudogo, unapatia nafasi ya magonjwa kubwa kuingia kwa mwili yako. Unaona, kuna tu tugonjwa tudogo tudogo tunafaa kuwa tunajua kujitibu pale nyumbani, homa, kukohoa, Mwanamke unajua alafu hiyo cabbage inakufanya usizeeke, inakutoa kwa risk ya kupata cancer, cervical cancer, na pia ni nzuri kwa wababa. Unaona, ni nzuri kwa wababa. Hiyo tu cabbage, mnadharau cabbage. Cabbage mnaidharau sana na mnasemanga wao Wakikuyu wanapenda makafish. Guys, haya kuna siri kwa cabbage. Na ndio unaona ukienda hospitali madaktari wanawachemshia makabeji mkule mupone haraka mtoke kwa kitanda. Kwani mnapikia, mbona mpikiangi mamboga zingine mnapikia kwa cabbage? Kwa sababu daktari hataki ukuwe na shida ya kuenda choo, anataka zile dawa atakupatia zifanye kazi haraka, anataka kutengeneza gati yako, anataka kukutengeneza upone design kama hiyo bila wewe kujua kama ni cabbage inakusaidia. Mbarikiwe guys, tuendelee kuwa pamoja, ni wacheni nichape kazi. Kama hiyo video itakuwa umelearn kitu, ipatie like na mbarikiwe. Kula hii cabbage utakuwa vizuri kabisa. Sasa mimi ile kitu nataka ambapo leo sitafanya, chukua hii cabbage ukate. Hii unaweza hata ukatumia siku nyingi sana. Chukua hii cabbage ukate kiasi, ni blendie juice yake. Sawa, nataka juice yake. Blend juice yake. Sawa. Ukiblend juice yake, asubuhi ukiwa empty stomach kunywa. Ni kunywa hiyo juice asubuhi ukiwa empty stomach. Kunywa kwa siku 7, siku tu 7 every day. Alafu utakuja uniambie jinsi una feel mwili yako. Hii choo yako itakuwa nzuri, digestion yako itakuwa nzuri, utaenda choo vizuri, vidonda za tumbo zitaisha, na hata mtu mwenye ako na shida ya bawasiri, hii juice itamponya, na at the same time kukuponya vidonda za tumbo, kutengeneza koloni yako, gati yako. Hii tu usidharau, usipuuze. Na pia unaweza ukachukua hii cabbage ukakatakata, ukachukua chupa ya glass, hizi chupa tu nzuri, unaweza weka chumvi ama usiweke, but mi sitaki uweke chumvi, ifunike tu. Unaweza ukaweka white vinegar, funika isitoe njeve. Unaitengeneza namna hiyo, alafu utakuwa unachukua kijiko mbili tatu, unakula asubuhi kwa empty stomach. Hivyo tu guys, afya yako inakuwa nzuri, afya yako inakuwa nzuri kabisa. Hivyo ndio watu wanafanyanga. Sisumbuke, sisumbuke na magonjwa. Niliwaambia ukijua namna ya kuweza kujitibu tutu tugonjwa tudogo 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 tudogo, hautakuja kufikia hizo magonjwa kubwa, hautafikia. Lakini kama uwezi ukajitibu tugonjwa tudogo tudogo, unapatia nafasi ya magonjwa kubwa kuingia kwa mwili yako. Unaona, kuna tu tugonjwa tudogo tudogo tunafaa kuwa tunajua kujitibu pale nyumbani, homa, kukohoa, Mwanamke unajua alafu hiyo cabbage inakufanya usizeeke, inakutoa kwa risk ya kupata cancer, cervical cancer, na pia ni nzuri kwa wababa. Unaona, ni nzuri kwa wababa. Hiyo tu cabbage, mnadharau cabbage. Cabbage mnaidharau sana na mnasemanga wao Wakikuyu wanapenda makafish. Guys, haya kuna siri kwa cabbage. Na ndio unaona ukienda hospitali madaktari wanawachemshia makabeji mkule mupone haraka mtoke kwa kitanda. Kwani mnapikia, mbona mpikiangi mamboga zingine mnapikia kwa cabbage? Kwa sababu daktari hataki ukuwe na shida ya kuenda choo, anataka zile dawa atakupatia zifanye kazi haraka, anataka kutengeneza gati yako, anataka kukutengeneza upone design kama hiyo bila wewe kujua kama ni cabbage inakusaidia. Mbarikiwe guys, tuendelee kuwa pamoja, ni wacheni nichape kazi. Kama hiyo video itakuwa umelearn kitu, ipatie like na mbarikiwe.